Natamani kanisa la watu ambao wamekubali huo moto ulao uwatafune. Sio kazi rahisi, niwaambie mpendwa, ubinadamu kushughulika nao sio kazi rahisi. Ndio maana utokani na akili, lazima mtu aamue na awe tayari, huyo Roho wa Mungu afanye kuwa ni moto utakaolamba huo udhaifu. Nikisema udhaifu, tusikimbilie kwenye uzinzi na uasherati tu, kwenye ngono. Kuna mwingine akawa sio mdhaifu kwenye ngono wala kwenye uzinzi na uasherati, lakini akawa ni msengenyaji au akawa ni mbea au akawa tu ni mtu fulani tu ana mambo yake tu fulani ya hila, na asiwe anafanya uasherati wala uzinzi, au akawa ana hasira, anajazwa kupitia hiyo hasira inamkosesha yeye vitu vingi kutokea kwenye maisha yake na wale waliomzunguka. Kuna mtu mwingine hawezi kusamehe, ameokoka, ananena kwa lugha mpya, yupo kanisani, ila hawezi kusamehe miaka na miaka, yeye anashikilia tu jambo. Inahitaji moto wa Mungu uweze kulamba huo udhaifu wa kibinadamu. Moto wa Mungu sio kwa ajili ya kuua, kuharibu, ni kwa ajili ya kutakasa na kumfanya mtu awe tayari kuwa safi.